Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba tafakari, utakuwa ukifanya nini ukiwa na umri wa miaka 83? Pengine utakuwa mkongwe mno bila nguvu ya kuchapa kazi kama ulivyochapa katika miaka ya awali, na pengine ukifurahia tu matunda ya jasho lako. Ila kwa Mama Monica Mukuhe, licha ya kuwa na umri wa miaka 80, kila asubuhi huamka kushona shanga, kazi ambayo ndio kitega uchumi. Tulizuru nyumbani kwake Kajiado na hii hapa taarifa yake.
Kutana na Mama Monica Mukuhe nyumbani kwake Loitoktok, kaunti ya Kajiado, akiwegemea mkongojo wake na kwa hatua fupi fupi, ishara tosha kuwa amebugia chumvi.
Kuna wengine wetu ambao hawakusoma.
Mama huyu mwenye umri wa miaka 83 anatukaribisha katika ulimwengu wake wa shanga. Licha ya uzee, Monica huamka kila asubuhi kushona shanga hizi anazoziuza kama njia ya kutafuta riziki.
Nilianza kazi ya shanga 2017. Sasa siwezi kushona, siwezi nini, walakini naweza kutengeneza shanga. Kazi ya shanga ni nzuri kwa maana haina kusema hakuna mvua, haina nini, iko kila wakati. Utapata watu wa kuuzia, akiwa ni mtoto mdogo wa umri yoyote, ikiwa ni mzee, anapenda kupendeza kulingana na kile amevaa.
Hii leo tunampata na mteja mmoja wakikagua kwa makini shanga mbalimbali zilizo hapa. Pana shanga za kila aina na kila rangi ya kupendeza, iwe samawati, nyeupe, manjano au hata kijani kibichi.
Kenya hakuna shanga za kupendeza. Hata ukiangalia wale watu mashuhuri mashuhuri wakivaa nguo hawapati shanga ambayo inalingana na ile nguo wamevaa.
Monica alikuwa mwalimu kabla ya kuasi wito huo kufuata wito wake wa sasa, na anasema japo si mwalimu tena, angependa kando na kutengeneza shanga kufunza watu wengine kuzishona kama yeye.
Kama mwalimu nilifundisha kwa miaka, kama mwalimu wa diploma nilifundisha miaka 38. Kitu kilichonifanya nihame walimu nika mshahara kalikuwa kadogo, na hiyo kazi na roho ya kufundisha iko mpaka kwa damu. Ningetaka kufundisha watu wajue kushona shanga na hata kushona vitu vingine.
Aidha, Monica ambaye amekuwa mjane tangu mwaka 1997 anairai serikali na washikadau wengine kumsaidia kupata soko ya shanga zake zenye thamani kubwa ya kifedha na kiurembo.
Kwa wakati huu watu vijana, wasichana, hata wanawake wale wachanga wachanga wanalialia ati hakuna kazi, na kazi iko, hasa hii ya shanga. Hakuna mtu ambaye hawezi kuvaa shanga, awe mwanaume awe mwanamke. Na hasa natarajia ningepata mahali.
Na anaposubiri ndoto hizi kutimia, kila siku anashona shanga zake kwa bidii za mchwa ambazo zimewashangaza majirani zake na wateja wake. David Muthoka, KTN News.
Naam, asante sana David Muthoka kwa taarifa hiyo. Bila shaka huyo mama twamvulia kofia umri, wanasema mtazamaji, ni nambari tu ama ni takwimu tu. Kwingineko ni kwamba chuo kikuu cha Kabarak kimetia mkataba wa maelewano na shirika lisilo